Zuchu kufanya collab akiwa WCB Wasafi? Yeah.
Jamani,
Tumalizane nao Zuchu hao kwa sababu
kweli mambo mazuri hayataki haraka. Umezaliwa Tanzania kweli?
Watu wamesema ile ilikuwa bonus track, lakini watu hawataki kuongelea.
Penzini nalilogesha, nampa mchicha ale vinono vya kunenepesha, sambusa ya nyama tele.
Zuchu.
Baada ya hapo for your love, au ile ilikuwa mimi na wewe? Maki, it doesn't make sense.
Eh.
Wewe ni mwandishi wa habari, you have to do your research before you come here.
Yes, I'm good. Na ndio maana nakuuliza hichi kitu, Zuchu. Kwa nini watu
That is not a factual answer. That is not a factual question. Yani hilo swali halipo kwenye facts.
Naenda kwenye swali langu sasa.
Ama naongea uongo jamani?
Naenda kwenye swali langu. Naenda kwenye swali langu, Zuchu.
Okay.
Urafiki wako wewe na Mbosso. Hatujawahi kukuona wewe ukimsifia Mbosso. You always say kwamba Mbosso ni msanii mzuri, lakini kuna ule ukaribu ambao tulikuwa tunakuona wewe na Dvoice, wewe na Lava Lava. It's not the same kama ambavyo ulikuwa ukiball na Mbosso, hatuwaoni kwenye maeneo mengi sana.
Wewe ushaniona mimi na msanii gani kwanza? Hebu tuanzie hapo.
Nazungumzia wasanii wa WCB wote, Dvoice.
Kama nani?
Yes.
Mimi na Lava Lava tuna ukaribu kwamba naenda kwake?
Sio sana.
Sasa kwa nini uniulizie hiyo?
Matukio yako na Mbosso yalikuwa ni machache sana akiwa WCB.
You see, one thing about media za zetu, kuna kitu ambacho tena jana nimetoka kuongea na kakaangu mmoja anaitwa Rich Msafi. Kuna kitu ambacho negativity, yani nyinyi inawafeed, yani inawafurahisha to a point where kukiwa hakuna tatizo, you even come with a wrong fact kutengeneza tatizo. Mbosso is my brother. Mbosso ni msanii ambaye mimi sifanyi collab na wasanii wengi, but mimi na Mbosso tuna nyimbo hizo. Ashua ulikuwa ni bonus track, but bonus track is still my track, kakangu. One of the best songs. Sijui umenielewa? For Your Love was my song. Ashua ni wimbo wake ambao alinitunuku mimi. For Your Love was my song ambao nilimpa yeye. So that exchange does not come kama watu hampendani. Mbosso is my brother and there's nothing kama hiko, kwa sababu kwanza sijai hata kusikia swali kama lako kokote, na kwa jinsi wa Tanzania wa blogger walivyokuambia hilo swali ningekuwa nalipata toka sijui nini. We are just not, we don't hang out together. Hata kipindi tuko kwenye label pamoja tulikuwa tunakutanishwa kwenye matukio na studios. I don't go to his house, he doesn't come to my house, lakini mimi nishafanya shughuli pale nyumbani, Mbosso akaja. Sasa wewe unaongelea mahusiano gani ambayo yameharibika? Mimi hicho ndo ambacho sikielewi. So there's no problem and don't create it. It's not there.
Okay, fine.